Woza woza, what's up? Niaje niaje watu wangu? I hope mko fresh. Ni another good morning. Pia mimi nimerau niko fresh. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu juu ya uhai. Unajua kupata uhai Kenya saa hii si kitu normal. Sasa hii unaamka tu unasikia, oh, sijui nani ako abducted, oh, nani amekufa, oh, nani ako majuu, sijui ni aje. Na by the way, Gachagua najua uko US. Siende hapo hiyo hospitali iko hapo ya kansa uangalie ama James Orengo ako huko. Ni kansa ama ni kurogwa alirogwa. Jua maneno zingine hata hatuelewi. Kila siku hizi by the way, mambo ni nguri. Mnasikia? Na hii kitu by the way wasee wanafaa wachukulie serious. Huyu gavana wa Siaya James Orengo. Jamani, nilikuwa nasikia mimi ni Msapere by the way, mimi si Mjaluo. Mimi Msapere, lakini nilikuwa napenda huyo gavana wa Siaya juu alikuwa anaongea somehow sometimes ni kama kiongozi anajua venye anataka. Anakaa huyu jamaa fulani Mluya anaitwa Sifuna ama Babu Owino. Na unajua kuna maviongozi fulani sasa tunafaa kushika kina Natembeya, kina Babu Owino, Sifuna, hao kina James Orengo. Kuna jamaa na najua kuna wengi sana maviongozi wako huko ndani. Wako huko ndani wanajua kupigania human rights, wanasimamaga na watu. Yeah. Unajua we hadi Gachagua wetu si mkabila, ule ni msee usimamaga na watu. Ni venye saa hii mmeletewa hiyo shughuli hivi muone ni mkabila mumchukie na mchukie wa Kikuyu. Lakini sisi kama Wakikuyu tunapenda kila kabila, mnajua. Mnajua sisi hatunaga maneno. So mimi hata kama sijui hata leo niongelelee nini, lakini nilikuwa nataka juu hii ni Kenya na sisi wote ni wa Kenya. Na tumesikia hii maneno ya James Orengo, James Orengo nini nini. Huyu jamaa alisimama akasema atasema ukweli. Kuna time alisema, and I think hii statement ndio imemgonga kichwa. Alipata Kenyatta kwa kiti bado akiwa MP, akapata Moi akamwacha, Kenyatta akamwacha, Moi akamwacha, Kibaki akaingia pia kapasa akamwacha, Uhunye akaingia akaretire akamwacha. Sasa walikuwa na nani? Na Ruto. Akasema pia Ruto atamwa he's a passing cloud. Na hiyo kitu I think kwa broad based government juu hii gava baba na Ruto ni kao vichwa sasa. Ujue sasa hadi juu baba hajaongea. Unajua vitu zingine mnapima tu, mnajaribu kusikiza juu how comes huyu ni beshte yangu fulani hivi, kwanza governor na watu wanasema ako missing. Governor mwenyewe hajaongea, baba hajaongea. Unajua pia huyo mzee anaweza kuwa alikufa like a month ago, hata hatujui. Kama Magufuli venye tu ya Magufuli ilikuja ikafichwa hapa Kenya, mkaambiwa ni corona, no, kumbe ni venye anakatana na gava ya hii, hakuna nini, hakuna nini. Mnajua maneno ni tofauti, maneno tofauti kwa ground. Lakini anyway, sisi hapa kwetu mwasi mlima Kenya, si bado ni watu ya Gachagua, tunasikiza ground one time ni siku zote, bado hatujagoagoa. Sifuna simama kama wewe, Sifuna bado tuko nyuma yako. Babu Owino governor Nairobi, hiyo tunakujenga. Hata kama hutakuwa na chama ya ODM, ingia Riggy G, tutakujenga. Sifuna. Sahii tunajua hata kama maybe sahii tukaekelea President Musaperi haezi kula. Sifuna usiingize. Gachagua si Msapere, Gachagua si Mkabila. Gachagua ni venye anatutetea na tunafurahia. Pia wewe ukienda nyumbani unasemaga huyu ndio Sifuna bana. Nani anijui bana? Yeah? Yeah, so lazima ufeel ile pride ya kukua mtaa, ya kukua kwenyu, unaona? So lazima tunaangalia kila Moses Kuria, Waititu pia tu ulinibamba after kutoka bado ndani, wewe bado ni one time siku zote. Hivyo hivyo, huyu msee lazima tumpush. Marima, kuna vile utapatiwa kazi alafu uanze kupiga wale wamekupatia kazi, utalipwa na nani? Utalipwa na nani? Sisi ndio tumejenga ama viongozi kazi, hiyo wajuage. Naenda 2027 pia mimi mnaweza nitafutia kakazi mahali pia. Ya mimi ndapiga mboka, mimi sita abduct, nitapiga wera, shughuli mboka, shughuli ganji kwa poli, sawa. Ya tukae hivyo. Sawa, tuonane maisha. Ni Mungu siku zote. Mungu siku zote. Usiidanganywa. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Sisi majenzi tawe kwa ukabila, tawe. Hakuna ukabila. Hiyo tunasema ni tawe. Sawa? Yeah.
Top shooter, niite generali kama by the way, kama ume hii video hadi hapa, subscribe na ulike bana.